Contact us now.
Kwa wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kuingia kwenye kidato cha kwanza wahakikishe wanaripoti kwenye shule walizochaguliwa mapema iwezekanavyo. Wote waweze kufika kwenye shule zetu na wajisajili waendelee na masomo yao. Na mambo kama haya. Na sisi kwenye wilaya yetu ya Kakonko hatuna upungufu wa madarasa. Kwa hiyo wanafunzi wetu wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza tuna hakika watakwenda shule na madarasa yatabakia. Kwa hiyo kwa maana ya upungufu wa miundombinu ya shule hatuna. Kwa hiyo ni jitihada zetu sisi kama walimu kuongeza nguvu pale ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaripoti shuleni kwa wakati, lakini tunawafundisha kitu ambacho tumepanga kuwafundisha. Lakini katika uhalisia mtu kukosa kula chakula kweli ndio anafeli. Kwa wanafunzi wa umri wa kwangu mimi tulikuwa hatulagi hata chakula, kwa maana kwamba eti umekula mchana sijui na nini na nini ndio maana ukafaulu sana. Hapana, sio kweli. Ni ile tu milo ya kawaida ukishapata. Sisi tulikuwa boarding kule, unaweka kachumvi kako kwenye uji, unakula kikombe kimoja tayari. Ile plate lako lile la ugali na umepigwa ile maharage cha, alafu unakula. Lakini tulifaulu. Sidhani kama ukiwa na tumbo kubwa umeshiba sasa ndio utaweza ukasoma ukapata MA yote. Ingekuwa hivyo basi sasa ingekuwa ni hatari. Kuna mitoto ile ya wakubwa wakubwa wale wakubwa wenzetu wale ambayo yenyewe inapewa chakula inakuwa inalishwa tu. Alafu mpaka inaambiwa tafuna, kwa tafuni, tafuni, tafuni. Sasa ile ina maana ndio ingepata MA ile KAKONKO. Mimi na hakika, mimi pia ni mwalimu, na hakika tukijikita kwenye yale wanafunzi wetu watafaulu. Uwezekano wa kutoa wanafunzi wetu bila zero utakuwepo, kwa sababu inahitajika D mbili. Kwa hiyo kwenye misomo yote hiyo sijui saba sijui minane, we chagua mawili tu unayoyaweza upate DD, tayari una 4. Sasa jitu limesoma mwaka mzima, Si chemistry, si biology, si geography, si English, si Kiswahili, yote yapati D. Jamani walimu, Mimi naomba sana tujizatiti. Tujizatiti. Uwezo huo tunao na zile inawezekana kabisa zile ikatoweka.
Kibinadamu unatakiwa mtu ujihesabu kabla ya kufanyaje? Kuhesabiwa. Mimi mkuu nimesoma soma dini kidogo. Kule kwenye Uislamu wanasema hasibu kabla antuhasabu. Mjihesabu wenyewe kabla hamjahesabiwa. Bali insani ala nafsihi basira. Mwanadamu anajitambua yeye mwenyewe, yeye ndo anaona nafsi yake ilivyo, moyo wa mtu mzito. Kwa hiyo jamani, sisi tuliona kama KAKONKO lazima tufanye kitu kwa sababu tunadaiwa na wenzetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kutaarifu tu kikao kile kilienda vizuri sana, na wakuu wa mashule hao tulikubaliana kwamba wao wanaweza kutubadilishia hali hii kutoka 64 tukaenda mpaka 80 na ngapi, na tukawaomba waje kufanya hivyo, kuzungumza na walimu wenzao.
Tumeamua kuwa na kauli mbiu moja kwamba elimu kwanza, mtoto kwanza, kwamba mahali popote alipo mtoto, wadau wote wa elimu, sio idara ya elimu tu, sio ofisi ya mkurugenzi tu, sio ofisi ya mkuu wa wilaya tu, wadau wote wa elimu wahakikishe kwamba watoto wanapata mafunzo, masomo kwa kadri ya ratiba inavyoruhusu. Sasa hivi tunaendesha mafunzo ya mtaala mpya kwa halmashauri kwa walimu wote, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo kwa maeneo yale ambayo tunadhani hatukufanya vizuri sana. Kwa hiyo walimu tunawajengea uwezo, na walimu wale wanaenda kuendelea kujengeana uwezo kupitia programu inaitwa MEWAKA. Ni mafunzo ya walimu mahali pa kazi, kwamba baada ya kufundisha wanaitana na kuona maeneo ambayo yalikuwa yanaleta utata. Kwa hiyo tumeamua kushikamana watu wote wa KAKONKO, na niombe rai kwa wana KAKONKO wote, tunaomba sana, tunatamani sana kuipata KAKONKO mpya. Kwa hiyo ewe ndugu mzazi, ndugu mwananchi, tunakuomba.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom.
Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.